Wakulima wakiendelea kukumbatia kilimo cha kisasa ili kuboresha mapato yao. Wakulima kutoka maeneo kadhaa katika kaunti ya Bomet sasa wanagura kilimo cha majani chai na kuingilia kilimo cha kupanda parachichi za kisasa maarufu Hass Avocado. Mwanahabari wetu Aaron Kipkoech kutoka kaunti ya Bomet anaeleza.
Tunamkuta Peter Sitonic akiwa shambani kijijini mwao katika kaunti ya Bomet. Anapanda miche ya parachichi za kisasa maarufu kwa kimombo kama Hass Avocado. Ni kilimo ambacho amejihusisha nacho kwa miaka 3 sasa.
Biashara mzuri sana ni avocado wakati huu. Chai ni mzuri, ilitusaidia kwa ile wakati.
Wanaojihusisha na kilimo hiki hupandikiza aina ya mti wa parachichi ya Hass kwenye mti mwingine na kuzalisha mti ambao hutoa matunda baada ya miaka 2 pekee, tofauti na maparachichi ya kawaida. Kulingana na utafiti wa International Trade Center ITC, Kenya ni namba 8 kwenye orodha ya mataifa yanayozalisha parachichi duniani.
Watu wa area hii zetu katika Bomet County wameanza kufanya seedlings. Na hiyo seedlings ikishafanywa unaweza nunua kwa shilingi 150 kwa miche moja. Na hiyo miche moja ukishaleta kwa shamba unaanza kulima shimo futi 2 kwa futi 3 na uiweke mbolea mzuri ya debe moja ile imekauka.
Baadhi ya wakulima wa majani chai wamekuwa wakigura kilimo hicho na kuingilia kilimo cha maparachichi ya kisasa kutokana na changamoto zinazokumba kilimo cha majani chai.
Sasa hii inashinda kabisa chai na iko na faida kubwa sana, na ndiposa naamiza wakulima wenzangu wapande avocado kwa wingi kabisa, ili waweze wapata faida kubwa sana kushinda chai.
Serikali ya kaunti ya Bomet imekuwa ikiwahimiza wakulima kupanda parachichi na kuwapa maelekezo yanayohitajika ili kupata mazao bora, huku mbali na matumizi ya kawaida, sehemu ya mavuno yao ikitumika kutengeneza mafuta ya kupikia na ya kurembesha nywele.
Hata ukiona hii nne inasema ni 100 shilling na hii nne ni 1 kilo.
Ukulima ni uti wa mgongo wa uchumi wa kaunti hii, na huu ndio mtindo mpya ambao umeigwa na wakulima wengi ili kuongeza mapato yao. Aaron Kipkoech kutoka eneo bunge la Konoin, kaunti ya Bomet.